Unaona ni simple. Kwenye matukio yote ya moto hatutakiwi kupanic. Kuna kitu kimoja sijawaeleza kwa sababu ya muda. Naomba nifafanue kwa ufupi tu. Hii mitungi haitakiwi kukaa ndani ya nyumba kwa sababu ni high risk, lakini pia ni ndani kuna flammable gas. Ikilipuka hii ndani, possibility ya watu kupona ni 0%. Wengi wanakufa na matukio hayo mengi tuna attend. Kwa hiyo huu mtungi unatoka nje kwenye jiko, unautafutia cage kule, unaukinga na mvua na jua. Pipe yake inayotoka hapa kuja kwenye jiko isizidi mita ngapi? 2. Lakini hiyo pipe ya jiko inatakiwa ikae miaka 2 tu ibadilishe. Mimi najua yenyewe zile zimezidi miaka 2. Si ndio? Miaka 2 tu inatakiwa ndo lifespan yake, unaibadilisha. Ikikaa zaidi ya miaka 2, kwanza inakuwa ngumu, lakini inaanza kukatika. Ikianza kukatika inaanza kulikisha gesi. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unaingia ndani ukawa unashangaa kuna harufu ambayo sio ya kawaida. Tafsiri yake ni kwamba gesi imefanyaje? Imeliki. Na ukiingia ndani ukahisi kuna gesi imeliki, cha kwanza usizime taa kama zimewashwa, usiwashe taa kama zimezimwa. Tunafungua milango na madirisha kutoa ile hewa, alafu tunakwenda kuangalia mtungi wa gesi unaliki wapi. Inawezekana kwenye ile hozi huwa inakuwa connected hapa, hapa inaliki, zile pini hazijashika vizuri, au kwenye jiko kuna zile pini pia za kukaza zimelegea, gesi inaliki. Tumeelewana? Kwenye transportation ya hii mitungi, ukiusafirisha umeuagiza kwenda kuutumia, si ndio? Ukifika nyumbani huu mtungi unauwasha dakika 30 mpaka 45 kabla ya kutumia. Gesi iliyomo mle ndani inatulia, na mnashauriwa wakati wa kuusafirisha msilaze, kwa sababu gesi inapojazwa inajaa katika mpaka kiwango hiki, kuna space inabaki. Sasa unaposafirisha unaitikisa, una create pressure mle ndani, uwezekano wa kulipuka ni mkubwa. Kwa hiyo tunaiacha dakika 30 mpaka 45 itulie, ndio tunaitumia. Kwa yale majiko madogo tunatumia hivi viberiti hivi. Hivi ndio viberiti special kwa ajili ya kutumia majiko ya gesi. Msitumie hivi, mtakuja kuungua. Na procedure na tuguide, tunawasha kwanza kiberiti ndio tunafungua mtungi wa nini? Wa gesi. Nyinyi hamfanyi hivyo. Nyinyi mnafungua kwanza mtungi ndio mnawasha nini? Kiberiti. Na viberiti mnavyotumia ni hivi. Sasa ukiwasha kwanza mtungi ukatumia hiki kiberiti, kitendo cha wewe kufungua tu ule mtungi una create ile gesi. Bahati mbaya kiko mbali. Kitendo cha wewe kwenda kuchukua na kurudi kuwasha, ule mlipuko wote unatokea. Muone mkanunue hivi. Vinauzwa kwa makala wanaouza hii mitungi ya gesi. Tumeelewana vizuri? Mama anapopika nyumbani au wewe kwa kutumia haya majiko, ukimaliza kuzima kwenye jiko, njoo kwenye ile regulator izime, inakuwa hivi. Ukimaliza kupika ishushe, ifunge. Msilale nyumbani huu mtungi uko oni. Tafsiri yake ni kwamba unaruhusu gesi inatoka hapa inakuja mpaka kwenye jiko, inasubiri kuwashwa tu. Bahati mbaya panya anakula ile pipe imetoboka, gesi inaliki ndani. Gesi inaliki ndani. Kwa hiyo mnapomaliza kupika, wakumbusheni wake zenu wafunge hii. Sawa? Tumemaliza hapo. Wewe tumalizie na hii demonstration ya mwisho. Aje mtu mmoja hapa.